Wadau wa masuala ya anga nchini sasa wanamrai Rais Uhuru Kenyatta kuteua baraza la kitaifa la mabadiliko ya hali ya anga ili kuwezesha kutekelezwa kwa baadhi ya mipango ya kulinda mazingira. Wadau hao pia wamekashifu hatua ya kutoza ushuru wa asilimia 16 kwa gesi ya kupikia, wakisema inalemaza kampeni ya mabadiliko ya anga. Gatete Njoroge anaarifu.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa mipango ya miaka 5 ya shirika linaloleta pamoja mashirika yanayoangazia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, ambapo washikadau walichukua fursa hiyo kumrai Rais Uhuru Kenyatta kubuni baraza la kitaifa kutimiza hili.
I therefore take this opportunity to call upon the President, who is the chairman of the National Climate Change Council, to urgently constitute the council and make it operational.
It was signed by the president. He finished his work in 2016. Now we are in 2021. Nothing has been done. Resources have not reached the people. So the delay is impacting us negatively.
Kulingana na Gavana Ottichilo, kutokuwepo kwa baraza hilo kumesitisha shughuli zote za mabadiliko ya hali ya anga nchini, kwani hata fedha zinazotengwa kila mwaka kwenye bajeti kutoa suluhu kwa hali ya anga hazijaweza kutumika.
I further call upon the National Treasury to operationalize the National Climate Change Fund to enable counties and other stakeholders to access to the resources and in turn use the same to implement various climate change mitigation and adaptation initiatives in the country.
This is an opportune moment, and now that we are going to Glasgow in the next few months, we'll do what is required to exert enough pressure on the executive to make sure it's operationalized.
Washikadau hao pia wakisema kuwa kuna haja ya kuweka mikakati ya kulinda miji yetu kutokana na makali ya mabadiliko ya anga.
The city of Nairobi has warmed more than average warming in the African continent. This place is taking us to a dangerous position and calls for urgent action against the current and projected impacts.
Kwao, kampeni ya mabadiliko ya hali ya anga na kampeni ya Wizara ya Kawi ya kubadilisha mbinu za upishi mashinani, kuona Wakenya wanatumia gesi za kupika na stovu zisizoharibu mazingira zimelemazwa na juhudi za serikali za kuongeza ushuru.
We need to have a lot of ways of dispensing gas in a small way so that I have 50 shillings, I can go and get gas. Okay? Because gas is efficient, is clean, and is affordable.
Tayari kaunti 5 zimepitisha mswada wa kutenga asilimia 2 hadi 3 ya bajeti zao katika masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, huku kaunti nyingine 24 zikitarajiwa kupitisha mswada sawia ifikiapo mwezi Agosti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.